Mshenga. Sasa aneta Asmani Zesika. Mtoto wa profesa. Kushnei babuji Shemshenga. We Shemshenga, haujui na Asumani Rama. Asumani. Wana ulizito ili kama baba yake vibonge. Kama una line ya Halotel unaweza ukapata GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Na bila kusahau GB hizo zinadumu kwa miezi 8. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unamtumia pesa, anakuunganisha bando lako kwa uaminifu wa hali ya juu. Chris Bando ana namba 4. Mimi nakutajia hizo mbili. Namba zingine utazikuta hapo chini. Namba zake ni hizi hapa: 0717048048 au 0785736361. Jina linatoka Christopher Luoga. Mimi namwamini Chris Bando. Wewe unasubiri nini? Chris Bando, bei kitonga.
Wewe unasikitika nini sasa?
Nilikuwa namwaza mke wangu, nitafanyaje sasa? Nilikuwa namwaza mke wangu hapa.
Umelazimishwa kuoa hapa? Sasa tulia. Wewe umesema huna shughuli yoyote hapa mjini eh? Umesema huna kazi.
Bwana shemeji, hujanielewa bwana. Unataka kunielewa vibaya. Mimi sio kwamba sina kazi mjini. Sio kwamba sina mitikasi mjini. Ninazo. Ila kwa sasa hivi sina, yaani sina sasa hivi.
Si ndio huna kazi hapo mjinga wewe? Hivi mimi nimemwonyesha chizi. We chizi wewe. Ndio huna kazi. Yaani wewe uliongea hapa mbele za watu. Watu wamekaa hapo kaza mimi jamani sina kazi mnaniozesha. Nisikilize mimi shemeji yako ninapokuambia. Usimsikilize bi mkubwa ndani hapa. Kesho asubuhi mimi nakuchukua tunaenda kufanya kazi mjini. Na kutafutia michongo mimi shemeji yako. Huwezi kukaa hapa ndani wewe kibwegebwege hapa unamsikiza bi mkubwa ndani hapa eti kaa. Yaani mimi nikutafute mimi nitoke nje kwenda kutafuta nimlishe mama, nimlishe dadangu, nikulishe na wewe mjinga. Kesho tukafanye michongo.
Sasa hapo shemeji sijui hapo sijui wewe unafikiria nini yani shemeji. Yaani mimi hata saba sijamaliza na dada yako.
Saba. Wewe nimekuozesha mwewe. Wewe ni chizi kumbe. Yaani wewe mtoto wa kiume unataka ukae ndani tena, yaani ukae ndani siku saba.
Sasa jamani si mmeniozesha? Sasa mmeniozesha lazima nikae saba ndo wanaita fungate. Nijilie vizuri.
Ujipake pake mafuta, ujiangalie kwenye kioo, sijui nini au sio? Acha ujinga, hizo wanakaa watoto wa kike ndani. Wanakaa ndani watoto wa kike.
Na mume wake sasa ndio siku saba, kwani tumeumbwa ili tuje tuijaze dunia. Ndio hizo siku saba sasa ndio tunakuwa tunafanya hizo infragmation.
Wewe mume gani bwana wewe chizi wewe mume utakuwa wewe bwana wewe. Wewe tumekupa mwanamke bure wewe huwezi kuwa mume bwana wewe. Michongo yenyewe nataka nikupe mimi hapa shemeji yako. Nisikilize. Nimeshakwambia asubuhi tunakwenda kufanya michongo. Huwezi kukaa kibwegebwege hapa. Wewe nitakutoa ulimi hapa ndani mjinga.
Mama yako ana roho nzuri.
Wewe mfuate bi mkubwa.
Wewe roho sijui umeitoa wapi? Ni mtu na roho mbaya kama sijui.
Janet huyo malkia wangu. Janet Don King. Sasa mama, unajua mimi kidogo mambo yakiwa namna gani sitaki kujivunga. Chukua ikafanya mama.
Unaonekana una hela leo.
Wewe tena. Sina hela hata ni ndo hii hiki ndio kinaitwa kilinda mfuko hii. Sijione mimi nina hela sana huko, uzunguke zunguke alafu wewe mzee Don King buku, siji kwa kijelo hamna hiyo.
Haya sawa.
Ngoja niende huko gengeni japokuwa jua kali vipi. Alafu baba, mbona Salama sijamuona? Hivi hoja mimi zile vurugu tungeshagombana sasa hivi tungeshashikana mashati. Lakini kuko kimya, yuko wapi?
Kumbe ile mnapozinguana zinguana kuna kipindi mna miss eh? Mara mzinguane wenyewe, mara mnikorofishe mimi baba yenu, kwa mnaona raha wenyewe.
Ah, we kumepoa sana. Ah.
Bwana, kumbe hajakuaga. Msamehe bure. Salaima bwana, nimempa nauli. Maana mjomba wake alipiga simu anamhitaji, ana mazungumzo naye. Sasa sijui wanshakaa huko labda kikao, sijui cha kutaka kugawana, sijui mashamba ya korosho, sijui nini, hauwezi kujua. Tunaweza kaa zali na mentali. Kwa hiyo yuko Mtwara mwenzako.
Ndo watu gani hata kama anaenda kwa mjomba wake? Kwani kuna ugomvi?
Ah. Mimi nashangaa, tunajua yule kapatwa kama kiwewe, hajawahi hata siku moja yule mjomba wake tangu mtoto yule mdogo hajasema hata likizo moja aende. Lakini usijali mwanangu. Hakai sana mdogo wako, najua mmezoeana, najua siku mbili tatu, sinajua kaka yako alishasema Asmani yule akaanze shule. Kwa hiyo akirudi tu sasa hivi anaanza shule basi.
Ah, sawa, ngoja mimi niende huko gengeni jua lisizidi kuwa kali.
Subiri kidogo.
Nini tena?
Nimekumbuka mwanangu. Huyu mpangaji huyu anaojiita Shengena Shengena huyu. Unajua Shengena lile jina la basi lile hajui tu, sijui wazazi wake alifikiria nini kumpa jina mtoto wao Shengena. Basi lile litumbukiaga mtoni huko Tanga huko. Sasa huyu ana tabia mbaya sana, chafu. Sitaki kabisa kufuatana naye. Yaani sitaki kabisa atakuja kukufundisha wewe mambo mabaya mwanangu.
Baba unanijua vizuri. Mimi na utu uzima huu anifundishe nini yule? Mimi kuna rangi gani nimeacha kuona? Jamani. Kwanza mimi na yule hata vivi hivi umegundua hata kusalimiana nako, kusalimiana kwa mnato yani nikijisikia ndo namsalimia. Anifundishe nini? Afu simpendi vipi? Na si umesema Kasmani anamrudishia hiyo kodi yake iliyobaki aondokage bwana wewe. Yaani yupo yupo tu nakwambia na mishavu yake kila muda imeshuka tu. Mimi simpendi. Bwana tu aondoke.
Hivyo hivyo mimi tumeshapanga kabisa na Asmani, yani kodi yake kiisha au kabla ya kuisha tu akipata hela yote tutamrudishia hela yake.
Ah, endege bwana.
Harakisha basi mama, mambo mapema leo, sawa?
Kwa kuwa nimekuzoesha kukupa pesa, basi hata hii nitakupa. Ila sasa imezidi. Ni kubwa. Kaka, 60,000 yote. Ya kazi gani wewe?
Na dadangu hela kubwa, hela hiyo tu.
Kwa hiyo unaona ndogo hii, kwa nini hujatafuta umekuja kuniomba mimi? Afu leo ni siku ya ngapi unakuja unaniambia hivyo hivyo? Kuna kazi umewaipata ukaja kuniambia dada leo nimepata kazi. 200 hii hapa. Alafu sio nitoe hela yangu mimi mfukoni kwangu ukawapa wanawake zako.
Dada mimi.
Kwani naongea na nani?
Yaani pesa nichukue kutoka kwa dada yangu nikaonge mwanamke. Ah. Unanikosea bwana. Unanikosea. Hata kama ndio pesa ya komba hivi kisa sana kwa manyanyaso haya. Mimi nisilie shida. Kuna vitu vingi kule, kuna barua sio barua mwenyekiti, utambulisho, kuna masuala lazima anida nini. Mangaiko vitu vingi vingi, mimi nafanikiwa vipi sasa bila hiyo hela? Kama unataka mimi nifanikiwe baridi hela yenyewe usinipe tu. Unanisema.
Sio sitaki kukupa, hela nakupa. Ila lazima nikuseme kwa sababu una tabia mbaya.
Sasa ndio nipe sasa jambo liishe.
Ngoja nikakuchukulie hiyo.
Baba. Mzee, unalialia nini baba? Unanihuzunisha hapo, unajihuzunisha. Inasaidia nini kulialia? Ah. Ah. Unakuja sasa unaanza kujizalilisha hapa, unalia, unatoa machozi. Kinasaidia kitu gani? Wewe mtoto wa kiume unalia, unalia nini nakuuliza? Ah. Ah. Sasa kwa taarifa yako nikwambie kitu. Una roho ndogo. Mule chuma kimekata. Umeme umekata mule na urudi. Na ukweli ndo nakwambia kwamba yule jamaa amekufa. Sasa baba, ukweli uko hivi. Kama una simu hauna salio, sawa? Kopa. We kopa, wapigie ndugu na jamaa. Au vipi? Ah, okay, nimekumbuka.
Tupigie ambulance. Ile wu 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 wu. Ifike hapa wamchukule bwana yule, wampeleke akamzike. Ataozea ndani mwangu mule, mimi naona kunuka. Wewe na mimi mwisho wa siku hapa tule pingu tukaisaidie polisi baba.
Unajua mimi jua niliambiwa tu kuhusu wewe, lakini sijawahi kukushuhudia hata siku moja kama unafufua mtu kweli. Naona kama nimemuua bosi wangu kwa mikono yangu mwenyewe.
Wewe jua namuona nani yule? Wewe mwenyewe ndio umeua kwa mikono yako. Sasa nakwambiaje? Si umetokea hapa? Baba. Pale. Haya. Twende. Toka nenda. Una roho ndogo. Hii. Ah. Ana roho ndogo. Ana roho ndogo. Acha nimchezeshe kenge huyu. Sasa mnikuchezeshe, si roho ndogo? Shensa. Ah, nenda huko. Rudi.
Sabaye baye wa biwongo. Sabaye baye wa biwongo.
Asumani, mimi nakushukuru sana kwa msaada ambao umenipatia. Hadi kufikia hapa nilipofikia, kwa kweli afya yangu iko vizuri. Na pia nakushukuru sana kwa kumsaidia binti yangu hapa na kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Ila nina mashaka kidogo kuhusu ulipohifadhi fimbo. Una uhakika ni sehemu salama ambayo haiwezi kufikiwa na mtu yoyote?
Profesa, wala usiwe na shaka katika hilo. Sawa. Fimbo nimeweka chumbani kwangu, nimeweka mezani pale, sawa. Nikaiomba pete na fimbo yenyewe. Kwa hiyo kuna nguvu ya pete, kuna nguvu ya fimbo yenyewe. Kwa hiyo hakuna kiumbe chochote anaweza kuigusa pale akaienda akaichukua ting kwanza kitu kitachomkuta atakusimulia kama anakujua. Kwa hiyo ni kama tu alivyoniambia ya vunjo njo nani ya vunjo nani njonjole sijui. Hivyo hivyo.
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba katika msafara wa mamba hata kenge wapo. Hivyo mnaweza mkajiona wote ange ange mnaruka kwenye kundi moja, lakini kumbe kuna mmoja ni kunguru ila kajipaka rangi nyeupe tufanane naye.
Hapo unamzungumzia Sharifu.
Umekuwa mwelevu sasa hivi. Nakushukuru sana. Na kuhusu dawa za maumivu maumivu hizi hakuna shida, binti yangu hapa nitamwagiza sana kunichukulia.
Mental brain sasa hivi. Basi profesa, sisi tukuache sisi tufike nyumbani mara moja.
Sawa.
Mama. Mwapuke.
Tupite hapa dukani ukanunulia hata chocolate.
Sasa tupite dukani tena. Hapa safari tena tushu. Sasa hivi hakuna kuna nini tena. Sawa, tushakuwa blandi. Sawa. Pete, naomba umletee ile biskuti ya chocolate anayoipenda Shadida wangu. Mama.
Asmani, samani lakini nami naomba uniletee biskuti ya chocolate kama ya Shadida.
Wewe akuletee kama nani? Akupe chocolate wewe ni mwanamke wake? Shobo tu, tuondoke. Tuondoke.
Viatu vyako. Profesa. Wivu mama wivu.
Baba, mapenzi ni upofu.
Na mimi moyo wangu umedondokea kwa Asumani.
Asumani?
Mrembo, mimi nilikupatia milioni 1 ili uende ukajifikirie. Ni fedha ya kujifikiria tu. Ila kama unahitaji zaidi, ni wakati sasa wa kufungua mlango ili uweze nipatia kile ninachokihitaji.
Hivi kumbe wewe una laana eh? Basi kumbe ndo maana hata ile hela ulionipa ikaibiwa. Una shida gani? Sasa sikia nikwambie, huo mchezo ambao wewe unautaka mimi hata sitaki, sio mambo yangu kabisa. Nikwambie fanya huko kwa wao waliozoea. Usitaki kuniharibia maisha mimi. Tena hata kwenye vitabu vya dini hayo mambo yamekatazwa. Au umenionaje? Huu ujanja wa nje tu nikwambie, ila hayo mambo mimi yaka sitaki.
Nisikilize basi, kwa nini unaogopa? Au kwa nini hutaki?
We kuweza.
Kia Mungu nimechoka jamani. Mbona siku njema huanza asubuhi? Jamani. Mbona kama baraka ni nyingi juu yangu? Mbona tangia nilivyoachana mimi na yule mwanaume jamani, baraka zinadondoka kila siku. Uwe mimi natetemeka. Zinaendelea kuja. Hey! Bustani ya Edeni. Huku naonekana hii njia sitaenda tena huku, inaonekana kuna baraka nyingi sana. Huu ni mwaka ni wangu. Nasema huu mwaka ni wangu 2026 Janet anatoboa. Jamani, kama naokota ele hivi kama maembe jamani. Mungu sikaniona mie. Jamani.
Okay baby, yes. Unaona ajabu eh? Papi, mzee wa maujanja. Ulisema unapenda vibabu. Yes. Nimekuja kivingine kama babu, au unasemaje?
Unamaanisha ni za kwako?
Hey baby, ni hela zako baby, nimekuwekea, nimekuona nikaona nikuwekee pesa baby ili uenjoy. Unajua hivi vitu havitaki haraka, havitaki harakati eh? Nimeweka kwa sababu najua unakuja na mimi nakuja unavyotaka eh? Yes. Baby.
Basi jibu lako nitakupa baada ya siku 3.
Masaa 72. Usihofu. Yani no sweat. Eh, baby. No sweat. Sawa. Sasa sikia.
Basi ngoja mimi niende.
Hapana baby, subiri eh? Unajua vitu havitaki haraka baby eh? Wewe ni mtoto mzuri bwana, na haraka unaenda wapi baby? Chukua 13 eh?
Hizi ulizonipa na niongeza zingine tena? Hizi pia za kwangu.
Ni yako, chukua, ni yako, chukua, usiogope baby, kwa sababu hivi ni vitu vya kawaida, vitu vya kurelax eh? Chukua 10 nyingine baby.
Oh my God, chukua 10, chukua sate 30. Ududu ni mwingi unyama.
Hivi jibu nimekuambia baada ya siku 3.
Baada ya siku 3 papi, sina wasiwasi papi.
Mbona kama mbali usije kubadilisha maamuzi, ila usijali nitakufa.
Jitahidi mtoto mzuri kwa sababu hutaki upate shida. Nataka nikulee mtoto mzuri upate malezi bora.
Kwa hivi.
Okay papi. Usichelewe baby kunipa jibu eh. Ah, unyama ni mwingi baby, lazima lainike. Mimi mwenyewe najua ududu ni mwingi. Baridi kashakuwa.
Niache. So pite njia yako na mimi nipite njia yangu, tunafuatana fuatana nini?
Sasa mimi nimefanya nini jamani? Yaani mimi kwani mimi ndo nimenani pale jamani? Eh? Kasirika mama. Eh? Najua mimi ndo nani wako tena.
Tumpasi ahe, yo muskula he, tume na chanecha, saponi dikha hai, ab to mera dil jaane na sakta hai, kya keh raha hai, kuch kuch hota hai, kya keh raha hai, kuch kuch hota hai, tingling.
Nakupenda sana Asumani.
Napenda pia.
Mimi sitaki nikupoteze bana, usiwe hivyo.
Tume na jane ja.
Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani. Kwenda kuuliza bwana kaiba Asumani, hata hazina